Basi nawaalika ndugu zangu tutafakari kidogo juu ya masomo yetu ya leo ambayo yanatuingiza moja kwa moja katika siku hii muhimu ya washamwera wetu ambao leo tunawaombea na tunawaaga wanapomaliza masomo yao. Katika somo la kwanza, Nabii Ezekieli anatueleza kwamba maana ya nabii ni nini na anafanya nini. Kwamba nabii ni mjumbe wa Mungu na ana kazi moja kubwa ambayo ni kuwaambia au kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa wengine. Ndio kazi ya nabii. Manabii lazima kwanza wawe na uwezo wa kusikiliza kwa utulivu na kusikiliza yale ambayo Mungu anawaambia au anawatuma katika undani wa mioyo yao, na kisha wanapaswa kuhubiri yale waliosikia, sio tofauti. Hawapaswi kubadilisha chochote au kuongeza chochote. Na wakishahitimisha au wakimaliza au wakitimiza wajibu waliotumwa, hawapaswi kuwa na wasiwasi juu ya matokeo ya utume wao. Ndio maana leo Mungu anamwambia Ezekieli, wakisikia au wasiposikia, maana wao ni watu waasi, walau watatambua kuwa nabii amekuwepo kati yao. Kwetu sisi, hasa sisi wabatizwa, hii ina maana kwamba kila mbatizwa amepokea wito wa kinabii. Ameitwa kuwatangazia wengine neno la Mungu. Tena kila mmoja katika wito alioitiwa. Mimi kama padre, wewe kama mtawa, mwingine kama daktari, mwingine kama muuguzi, kila mmoja ameitiwa kwa namna yake. Kwa hiyo tunaalikwa tufanye nini sasa na Nabii Ezekieli? Yatupasa kuihubiri Injili kwa uaminifu, kwa maneno na katika maisha yetu, kwa ndugu zetu, kwa majirani zetu, kwa wenzetu kazini, hasa wale tunaowahudumia, kadiri ya vipawa vyetu na kadiri ya taaluma yetu. Unabii unaanzia hapo, kwa sababu sio kwa nguvu yetu tumejitwalia. Wewe kama muuguzi leo, wewe kama daktari leo, sio tu kwa uwezo wako, Mungu amekuwezesha pia ukafika hapa. Kwa hiyo unakwenda kutumia haya kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza yeye. Kwa unapotimiza wajibu wako, ninapotimiza wajibu wangu ipasavyo, na katika roho ile ya kinabii kama anavyotualika Ezekieli, basi tunatimiza kile ambacho ndani yetu kimesiwa toka tulipoumbwa, kumtumikia Mungu na kumpenda. Sasa leo kwa bahati pia tunapowaaga ndugu zetu, tusikie hiyo sauti ya kinabii ndani yetu. Mnakwenda kama wajumbe wa Mungu katika hizo shughuli zenu za afya, sehemu mbalimbali, mazingira mbalimbali, Mungu atakapopanga na mtakapopata kazi huko. Ile sauti ya kinabii toke ndani yenu, ndicho hicho ambacho leo tunajifunza. Kupeleka ujumbe ulio mzuri. Unajua wakati mwingine tunapata faraja sana, kama vile pia mtu anapokuja kwa padre kuungama au kwa huduma, padre pia akimpokea vizuri, hata kabla huduma ile anapata faraja moyoni. Na hivi hivi hiyo sauti ya kinabii ikitoka pia kwa daktari au muuguzi, na akampokea mtu kwa upendo na huruma na akamhudumia vizuri, yani kabla hata kumpa dawa anapata nafuu. Tumsifu Yesu Kristo. Anapata nafuu, anajisikia. Kwa hiyo sauti ile inapotoka, nesi anasema karibu, karibu, kaa hapo tukuhudumie.
Askari anapaswa afanye hivyo, ndio kazi yake. Lakini tukifanya hivyo sisi, sauti ya kinabii haitoki ndani tena, inakuwa vibaya, inakaa vibaya. Basi ili kuweza kufanikiwa kama nabii anavyotualika, ni lazima kwanza tusikilize kwa makini neno la Mungu na kuliruhusu lipenye mioyoni mwetu. Naamini kila mmoja hapa hakuna Wakatoliki tu, kuna zaidi ya Wakatoliki, kuna wengine sio Wakatoliki na wengine ni ndugu zetu Waislamu. Kila mmoja kwa imani yake kuna fundisho analofundishwa. Hasa kusikiliza kile Mungu anachotutaka tukifanye, kusikiliza. Na naamini wakati mnafundishwa mambo ya ethics na nini, mmefundishwa hayo, kumsikiliza mgonjwa kwa utulivu, akwambie nini. Saa nyingine akishindwa kujieleza, jua amezidiwa, basi we mwenyewe kwa kutulia unajua huyu ana shida hii. Madaktari wanajua kwa sababu ni wataalamu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Nabii Ezekieli anasisitiza tofauti kati ya ukuu wa utume wa nabii na udhaifu wa wale walioitwa kama manabii kuutekeleza. Yaani ni nabii amechaguliwa kati ya watu apeleke ujumbe wa Mungu. Atuangalie tu ile sehemu yake hasi, tunaangalia kile ambacho Mungu ametia ndani yake na ule wajibu ambao Mungu amemtuma. Watu wanapokuja kwa daktari au kwa muuguzi wanamuona kama muuguzi, kitu cha kwanza. Hawamuoni kama fulani kwa jina, wanamuona kama muuguzi, yani msaidizi ambaye atanisaidia mimi niweze kupata nafuu kwa kile ambacho atanisaidia au kunitibu au kunihudumia. Kwa anamuona kwanza hayo mambo mengine hayajui, anamuona kwanza nani? Muuguzi, anamuona kwanza daktari. Ile taswira ya udaktari na ile taswira ya uuguzi inaonekana haraka. Sasa inapotolewa vizuri inathibitisha kile ambacho yule anayekipokea alikidhania. Basi kumbe manabii pia wanatuambia sisi pia katika huduma zetu tunaweza kuwa dhaifu, tunaweza kuwa na nini, lakini kwa kuwa tumetengwa kwa ajili ya kazi maalum, inatupasa kujitahidi na kumwomba Mungu atusaidie ili madhaifu yasiingilie kile ambacho Mungu ameviita kukifanya. Ndugu zangu wapendwa, hasa wao tunaowasherehekea leo katika mahafali yao, ninyi hampo mbali na ujumbe huu kwa namna hiyo. Ni kundi dogo kati ya watu wengi, mnatumwa kati ya watu wengi kabisa kwa ajili ya huduma, mmeandaliwa kwa muda wa kutosha, mmemaliza, mnakwenda sasa kuonesha kile ambacho mmekijifunza kwa muda wote darasani. Mnakwenda na wakati mwingine hata kwa vitendo, mnakwenda sasa kwenye shughuli maalum kufanya sasa, na tunawaombea ili mpate hizo kazi mapema kabisa, alafu mtekeleze na mtimize huo wajibu ambao mmeusomea muda wote. Furaha yako utakayoipata katika huduma ni kile utakachokuwa unakitoa kwa yule mhudumiwa. Ndio furaha yako. Arudi akwambie nakushukuru, namshukuru Mungu nilipona, naendelea vizuri. Ashukuru. Yaani unajisikia amani. Hata asiposhukuru haina shida, lakini unapata amani unapomwona yule ambaye unamhudumia ana furaha moyoni. Kwa hiyo sio tu kwamba mnatumwa kutimiza wajibu wenu wa kitaaluma kwa ajili ya kile kipato, hapana. Mnatumwa kufanya kwa furaha, mnatumwa kufanya kwa mapendo makubwa na uvumilivu. Manabii ni kati ya watu walioteseka walipokuwa wanatoa ujumbe wao, wengine hawakukubalika kiurahisi. Ilikuwa ni ngumu sana kupeleka ujumbe unapoenda kumwambia mfalme, wewe umefanya vibaya na Mungu anakuondolea ufalme wako. Haikuwa rahisi kupokeleka. Wakati mwingine waliuawa, wakati mwingine walikuwa wanaviziwa na kufukuzwa ili wauawe. Kwa hiyo wakati wa kutoa huduma zetu sio wakati wote tunaowahudumia wataziona kwa jicho chanya. Wengine basi unatimiza wajibu wako, alafu yeye anakuambia inatosha, wao wanaondoka. Basi tufanye kwa furaha tu pamoja na yote, tufanye kwa mapendo makubwa, tufanye kwa uvumilivu na huruma, kwa uvumilivu, hasa uvumilivu. Katika kazi zetu hizi tunajua karibu zinafanana fanana na za madaktari na wauguzi. Yaani usipokuwa mvumilivu, ile huduma utakuwa unaifanya ili siku iishe na mwezi uishe.
Utapata tu furaha. Vinginevyo tutafanya kwa sababu ya kutimiza wajibu, ya kutimiza wajibu. Basi nakumbuka kuna mchungaji mmoja alikuwa anatoa mashavu, akasema mama mmoja alikuwa akaenda kwa daktari. Alipofika kwa daktari pale zahanati hizi za kijijini kwetu, akafika pale kwa daktari, akaingia pale, alikuwa hajazidiwa sana. Sasa akawa anajieleza, daktari akawa anachukua kalamu ili aandike. Pale kulikuwa na kalamu moja tu, lakini daktari alikuwa anaona kalamu tatu. Akifanya mkono hivi ashiki kalamu. Yule mama akawa anajiuliza inakuwaje, akaona aibu, anataka kumpatia ile kalamu. Basi baadaye nesi akaingia pale, akamwambia nesi, najaribu kuangalia kalamu hapa, naona ziko tatu, lakini ilikuwa moja. Lakini nesi alielewa kwamba daktari alikuwa amesharashia. Kwa hiyo kikamfanya akawa anaona kalamu ngapi badala ya kuona kalamu hii. Kwa hiyo akifanya hivi anaokota hewa, fanya hivi anaokota hewa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna madhaifu ambayo kidogo yanaweza pia yakaingia kwenye vipaji vyetu, na ipo hofu. Yule mama mchungaji akawa anasema, yule mama alinyanyuka taratibu akamwambia, naomba naenda kujisaidia narudi daktari. Yaani alipotoka nje alipona saa ile ile, hakurudi tena kwenda kujieleza. Haya yanaweza yakatokea pia, yanaweza yakatokea pia katika taaluma kama mtu hayuko serious na kile ambacho amekijifunza darasani alafu akakifanya vibaya, na hivyo kinaharibu sio tu sifa ya mtu mmoja, lakini kinaharibu sifa ya taaluma nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Katika Injili, ndugu zangu, Yesu anamponya mwenye mtu ambaye ana ukoma. Anaonyesha huruma na mamlaka yake juu ya udhaifu wa kimwili na wa kiroho wa yule mtu. Yesu anaonyesha huruma, na ndicho ambacho tunaitwa leo. Ninyi wauguzi, madaktari, ndicho ambacho leo mnakumbushwa kuonyesha huruma. Huruma. Kwa bahati nzuri mmesoma mahali ambapo panaitwa pia nini? Huruma. Kwa hiyo kuna kitu cha pekee pia hapo, huruma, kuonesha huruma na mapendo. Kwenye kazi na taaluma hii ninavyoona na ninavyojua mimi kidogo, bila huruma tutafanya kama marobot. Tutafanya kama marobot. Lakini kama tunafanya kwa huruma ndani yake, yani ni faraja kubwa sana kwa anayehudumiwa. Sisi tumehudumiwa na nyie tunajua. Kwa hiyo watu wanaokuhudumia, mtu hata kama anakuchoma sindano, hata kama ile sindano kuna maumivu, lakini yanaisha kama yule anayekuhudumia anakuhudumia katika moyo wa huruma na upendo. Ndicho Yesu anachokifanya kwa huyu mkoma. Anamponya. Anamwonea huruma kwanza, alafu anamponya. Sasa hiki kitendo kinamuondoa mkoma kwenye ile hali ya kukataliwa, kwa sababu wakati huo katika tamaduni za Kiyahudi ilikuwa sio rahisi mtu kama kukubalika. Kwa hiyo ni kama alikuwa ametengwa, anaonekana ni mtu najisi, mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu anaondoa ule ukuta uliokuwepo kati ya yule mkoma na watu, anamponya na kumrudisha tena katika jamii, anamrudisha tena katika jamii. Kuna kitu kinaitwa social stigma of leprosy. Yaani unapata ukoma wa kutengwa na watu. Wakati mwingine unaweza ukawa daktari mzuri, ukawa nurse mzuri, ukawa mchungaji mzuri, lakini wenzako wakafanya nini? Wakakupiga vita. Hiyo ipo, ni maisha, kitu cha kawaida katika ubinadamu. Yaani ukaonekana labda kimbelembele, kiherehere. Yesu alimwonea huyu huruma ambaye alikuwa ametengwa miaka yote. Yaani hii stigma maana yake sasa unaona, yaani mtu ambaye hata katika mambo ya kijamii amewekwa pembeni, pembezoni, watu hawamsogelei. Akikugusa tu unaona kama ni najisi umepata. Yesu anamtakasa, anamponya, alafu anamrudisha katika jamii, anamrudisha, anaondoa ukuta uliokuwepo kati yake na wale ndugu zake. Sasa tendo jema wakati mwingine linamfanya mtu anaonekana mbaya. Unaweza ukawa unajitahidi sana kati ya kundi, ukaonekana wewe unajipendekeza, unafanya mambo kwa sifa, lakini unatoa huduma kutoka moyoni, Ulali unajituma tu, unajituma, lakini basi kuna mikono inanyoshwa, watu wengine wanakasirika nini. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ndio maana hata Yesu alisulubiwa kwa sababu ya hiyo hiyo tu. Yaani watu wanaona mbona anafanya zaidi yeye. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ambayo katika ubinadamu yapo. Ndio maana hili linapaswa liendane na uvumilivu. Kwa hiyo Yesu anatufundisha hilo kwamba katika kutenda kwa huruma tusiogope maneno na macho ya watu. Tusiogope maneno na macho ya watu. Tufanye kile ambacho tunaamini ni chema na tukifanye kwa kujiamini, sio kwa ajili ya kumfurahisha mtu yoyote, kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kwa ajili ya kufanya taaluma yako vizuri, na ndio furaha yenyewe. Lakini pia sio tu Yesu alimwonea huruma, alimtakasa. Ni furaha kubwa iliyoje aliyopata yule mkoma baada ya kupona. Aliambiwa usiseme, lakini alienda katangaza kila mahali. Ni furaha iliyoje mtu anapokuwa ameugua. Watu wengine, nakumbuka kipindi cha nyuma hapo kidogo, watu walikuwa wanaugua sana ugonjwa ule wa COVID hapo. Wengine walishazikwa kabla hawajafa. Wengine walizikwa kabla hawajafa. Wanasema ameshakufa, hatuwezi kuzika, alafu baadaye anaonekana. Yeye anapata furaha kubwa kwamba walau naishi. Ndio muda wa kuishi duniani Mungu anaujua. Lakini inapotokea kwamba umemhudumia mtu kweli akapata nafuu na kaendelea vizuri, yeye kwake ni furaha kubwa, anatangaza, anaenda kila mahali. Ukienda pale Huruma, ukienda pale Huruma, jamani, huduma ni nzuri sana, watu wanakuhudumia vizuri na nini, yaani hicho anachotoa moyoni mwake ndicho ambacho kinakwenda pale ulipo, ndipo atakaposema. Ukienda kwa yule nesi, jamani, anapokupokea vizuri, anapokujali, yani basi tu ukirudi unajisikia vizuri. Hayo ndio mambo ambayo unaona yanatokana na huruma yenyewe kutoka ndani mwa mtu. Ndicho Yesu alichokitenda na kikasambaa kikaenea kila mahali. Lakini kingine ambacho Yesu anatufundisha hapa ni pamoja na kufanya kazi, pamoja na kufanya mambo yote kwa huruma, ni mamlaka. Kwamba pale ulipo kuna taratibu zake, kuna desturi yake. Na hata kama unafanya mambo yote vizuri na kwa nia njema, hapaswi kwenda kinyume na taratibu za mahalia, wala hayapaswi kumdharau aliye na nafasi juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo la msingi sana tunapoenda kwenye shughuli zetu. Hicho ndicho tutaona pia katika somo la pili. Paulo anazungumza juu ya majivuno. Lakini anasema majivuno yangu ni kwa ajili ya Kristo. Pale ambapo tunajivunia vipaji vyetu na taaluma zetu, shetani anachukua nafasi yake na tunashindwa kuzifanya vizuri kwa sababu ya majivuno. Kwa hiyo utii na utulivu na upole kwenye kazi zetu viwe ni vipaumbele vyetu. Ndivyo ambavyo leo tunakumbushwa utii na upole na utulivu kwenye shughuli zetu, kwenye taaluma yetu. Hivyo ndivyo tunakumbushwa hasa katika Injili, hasa hii swala la huruma na namna ya kumhudumia mtu kwa utulivu na kwa kufuata taratibu. Yesu alijua desturi zile na sheria zile za Kiyahudi, akamwambia usiseme, usiseme, utaleta mtafaruku sana na watu wengi watakuja, usiseme. Lakini yule mtu alienda akapiga kelele, akasema. Alikuwa anaelewa kuna desturi na kuna sheria na taratibu za mahali. Na sisi tunakwenda sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Katika Injili lingine ambalo ningependa niwashirikishe kwenye tafakari yetu ni namna tunapopokea majukumu yetu pia. Tunapopangwa sehemu mbalimbali, ukipata bahati nzuri unaweza kupata ajira ukapangwa mahali ambapo moyo haupapendi, lakini tunapaswa kwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kuwa town, nataka kuwa mjini, alafu napangwa Interior village. Napangwa kijijini wapi? Ndani kabisa ndio napangwa kwenda kutoa huduma. Wengine tunabadilisha, tunakwenda tunafanya fanya hivi, tunafanya fanya criss cross, tunarudi town. Sasa Nani atawahudumia? Watapata wapi huruma yangu na yako? Hii sasa ndio ile ambayo Paulo anaizungumzia kuhusu pride, majivuno, ambayo kwa namna nyingine yana jicho hasi, sio chanya, kwamba ninadharau kituo changu ninachotoa huduma, ninadharau mahali nilipopapangwa kutoa huduma, ninadharau hata ile jamii ninayoihudumia. Hapo ndio hapo tunaona sasa tunafanya sio kwa ajili ya kweli mapendo na huruma yanayotoka moyoni, ni kwa sababu ya kumaliza siku nipate changu, maisha yafanye nini? Yasonge, yasonge. Kwa hiyo kukubali wito pale ambapo tunapata nafasi ya kuhudumia kwa furaha, kweli ndio kutimiza lengo hasa la kipaji na taaluma. Ni mwalimu, nimepangwa kijijini, nikapokea kwa furaha, nikaenda kuhudumia wale watoto kule kijijini. Wanapotoka najisikia amani. Ni daktari, nimepata nafasi kwenye zahanati ya kijijini, hakuna umeme, hakuna barabara, hakuna usafiri, lakini nimepangwa kule, ninapokea vizuri, napokea vizuri na ninafanya kazi vizuri kwa furaha. Hiyo inanipa amani na wale watu wanafurahi kwamba tuna mtu anatupenda, anatuhudumia. Majivuno. Kwa hiyo hilo linafanya watu wengi taaluma sasa inabadilika, inakuwa sio taaluma, inakuwa ni masuala ya kupata, ya kusubiri muda uishe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hili analoliita Paulo mwiba, mwiba katika mwili. Inawezekana kuna kitu changu kiko ndani napambana nacho, lakini lazima nifikirie wanaonizunguka. Nataka kukaa mazingira mazuri zaidi kuliko kule, lakini nafikiria wale wengine waonje upendo, waonje taaluma yangu kwa furaha na huruma pale kijijini, waione, waifurahie. Yani ndio maana yake, ndio maana yake kwa kweli. Hivi leo tumuombe Mungu atusaidie, atusaidie tunapoondoka kwenye eneo hili. Kuna watakaobaki kwenye shughuli hizi hapa, kuna wengine watakwenda sehemu nyingine, wengine wanasubiri kupata nafasi. Mungu amewajalia, tunawaombea baraka. Na padre alisema mwanzoni mwa ibada, mojawapo ya nia kuwaombea pia Mungu awape nafasi na kazi na ajira kwa wakati. Tunawaombea, lakini tukipokea vizuri ni baraka zaidi, tukipokea kwa mtizamo chanya ni baraka zaidi, na sisi ndicho tunachowaombea. Tumsifu.